Ndoto imesha washiwa taa, ndoto imekuwa imefika time, tazama saa, ungali muda wako kutusua. Ikipiga dakika 90 uwanjani tambua inyeshe, wewe waoneshe boli na ndoto, pambana ushinde. CRDB Bank Federation Cup.
CRDB Bank Federation. CRDB Bank Federation. CRDB Bank Federation. CRDB Bank Federation.
Bwana, najaribu kuwaza, sijui nitaweka wapi sura yangu kiukweli. Niko na Hasheem Ibwe hapa. Nakumbuka nilikutana na watu wa CRDB. Nikaweka utabiri wangu. Nikasema kwenye hii CRDB Federation Cup ya mwaka huu hapa, Azam hatoboi.
Saizi unajisikiaje?
Nashindwa kuangalia macho.
Unajitaka ujitaki.
Nashindwa kuangalia machoni kiukweli.
Nakumbusha mzee mmoja anasema nilijua amekufa, kumbe yu hai.
Yeah. Unajua nilisema hivyo kwa sababu ya, of course nilikuwa naangalia fomu ya Simba, fomu ya Yanga na nini, Azam pia, lakini nikasema kwa mtazamo wangu, prediction zangu nafikiri Simba na Yanga wanatoboa finali, lakini mambo yamebadilika. Azam, Simba wanakutana kwenye final. How do you feel kwanza tuanzie hapo.
Feels good. Feels great.
Yeah.
Yeah, lakini pia ni vizuri kwa watu ambao wana predict. Ni vizuri kuweka wanasema utabiri wao kwa sababu sisi sio timu ya makelele sana. Sisi sio timu ambayo inajinasibu kwamba tunaweza, kwa sababu nje ya maandalizi, nje ya kila kitu ambacho tunakifanya kuna Mungu. Kuna kadari, wakati. Unaweza ukawa umejiandaa, umemaliza kila kitu, lakini haijapangwa kuwa kwako kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa wakati huu tulijipanga vizuri, tulijiandaa vizuri, lakini Mungu naye alitukunia nazi kwamba hii ya kwenu.
Okay, unafikiri mnaingia kwenye hii game mkiwa kama underdog?
Yeah, always. Inawezekana isiwe underdog kwa uhalisia, lakini ikawa underdog kwa mawazo ya mashabiki wengi wa mpira wanavyofikiria nchini, kwa sababu hatujawahi kuwa favorite mbele yao isipokuwa kwa mashabiki wetu tu. Mashabiki wa Azam FC pekee ambao huwa wanatoka nyumbani, wanatoka kuja kuisupport timu wakiwa wanajua kwamba timu yetu leo ni timu yetu pendwa. Yaani ukiachilia mapenzi tu ya kawaida, lakini kwa mchezo tunavyouona na timu tunaenda kukutana nayo, tuko kwenye nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa sababu watu huwa wanafikiria hivyo kuhusu sisi, na sisi tunapokea kwamba sisi ni underdog kwenye kila mashindano yanapoanza, na hata hapa ambako tumefikia tunaenda finali, man, we are underdogs.
Okay, nimekutana na clip yako moja ya zamani sana. Sijui kama unaikumbuka, unasema miongoni mwa timu ambazo nyie kama Azam hata mpewe saa 8 usiku haujiulize mara mbili kuwafunga ni Simba.
Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu Chris. Kama kuna team recently tumejipigia vizuri tu ni wao. Na msimu huu msimu unajua kwetu wamechukua alama ngapi kwenye mechi mbili za ligi kuu? Wamechukua alama hii Mechi ya kwanza walipanda wakachukua, mechi ya pili wakapata sare.
moja.
Kwa hiyo kukunja alama 4 dhidi yao kwenye ligi kuu wakiwa form, na tunajua ni sehemu ambayo walitoa macho sana kuamini kwamba wanatakiwa wapate ushindi mbele ya timu ambazo wanaziona ni tishio kwenye safari yao ya kuelekea ubingwa, pengine ilikuwa ni lazima wacheze na sisi kwenye mechi ambayo watupe mechi tough, watupe mechi ngumu. Na ndio kitu ambacho tumekuwa tukikifanya vizuri mara zote. Ukiwa umekuja umepanic, tunakupokea alafu tunagawa wastani kwa idadi. Kwa sababu tulikuwa na wakati mzuri dhidi yao kwenye ligi kuu. Ni timu ambayo tunajua kucheza nayo kwa mbinu ndani ya uwanja, quality ya mchezaji mmoja mmoja, technical bench tuliokuwa nayo, tunacho kila kitu na tunayo kila sababu ya kufanya vizuri mbele yao. Na sidhani kama wana they are a match to us.
Mnapelekwa Pemba kucheza finali.
Gombani ya.
Imekaaje kwako kihisia kuhusiana na game?
Sisi Unguja. Unguja kaskazini, magharibi, kusini, mjini magharibi, sijui Pemba yote mpaka Mafia. Kuna watu nimewasikia wanasema vitovu vyao viko Walifikia Pemba na Zanzibar.
walifikia Pemba.
Ila
Goodbye.
Sisi Azam Football Club.
Kwamba Simba ndo anasema hivyo.
Sisi hao tulijipigia nusu finali. Wanasema kwamba Wanasema kwamba Unguja ndio kwao, sijui vitovu vimezikwa pale.
Yanga.
Base ya Azam Football Club ni Zanzibar na Pemba.
Unafikiri ukifanikiwa kuwafunga wote, kwa mfano umemfunga Yanga kwenye nusu finali, si ndio? Ikatokea umeshinda final. Feeling itakuwaje kwamba umewapiga wote Simba na Yanga kwenye msimu mmoja?
That's the best feeling ever, man. That's the best feeling ever.
Do you think you can do it kwenye final?
We can. Kwa sababu kiuhalisia ni kwamba kwa nini wanasema sasa, kwa maneno ya mtaa, haujapendelea, yani wewe huna upendeleo. Amekuja huyu amechukua konzi 50, amekuja amechukua konzi 50. Ni nzuri kufunga watu wawili ambao sasa hivi wanakimbizana kwenda kwenye taji la ubingwa wa ligi kuu.
Yeah.
Ni feeling nzuri sana kuwafunga hawa watu. Lakini pia inatoa shule kwamba tuna timu nzuri inayoweza kushindana na timu yoyote, sio hapa Tanzania. Sisi tunaweza kucheza na timu yoyote Afrika, yeyote. Na ndio maana uliona kwenye FA ile ya Africa, Confederation Cup Africa ya CAF, tulicheza vizuri sana dhidi ya Wydad tukiwa pale Zanzibar.
Yeah.
Ijapokuwa tulipoteza goli 1-0, lakini tulitaka kupoteza ile mechi. Kwa nini? Tulitengeneza nafasi nyingi ambazo tulifika kabisa eneo la mwisho la kumaliza mechi, lakini haikuwezekana.
Okay.
Ndio kile ambacho nakwambia, wakati mwingine unaweza ukajiandaa ukawa na timu nzuri, una mchezaji mmoja mmoja mzuri, lakini kadari imefanyaje?
Yeah.
Haitaki. Kwa hiyo kupiga Yanga nusu finali, alafu unaenda tena kujipigia Simba finali. Man, that's the best feeling ever.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanakuja na matokeo mfukoni kwenye hii game?
Waje nayo. Wanaokuja na matokeo mfukoni, waje nayo kaka.
Ehe. Au sio?
Waje nayo kama mechi haijachezwa bado.
Yeah.
Njoo nayo.
Anything can happen.
Sisi tutaenda uwanjani kuheshimu mpira kwamba this is football, anything can happen.
Okay.
Chochote kinaweza kutokea hapo.
All right. Nafikiri kwenye hili nilikula za uso nusu finali. Matokeo yangu, amini utabiri wangu ulikwenda wrong. So kwenye finali naomba nikae pembeni nishuhudie kitakachotokea Pemba.
Wewe sema chochote tu.
No.
Goodbye.
Sema chochote.
Kwenye final naomba nikae pembeni kwa sababu no.
Sema tu chochote. Chochote tu, watu nafsi zetu zitulie ili tujue kama tukipiga kwenye mshono tunapiga wangapi. Sema tu chochote.
Nafikiri Simba nabeba.
Unafikiri?
Nafikiri hivyo.
Mimi niko na wewe.
Matokeo yangu mfukoni yanasema Simba nabeba.
Mimi niko na wewe. Mukuye. Mukuye.
Anyway, nafikiri tutakutana finali tuone kile ambacho kitatokea. Nilikuwa na afisa habari kutoka Azam anaitwa Hasheem Ibwe na maneno yake nafikiri tutahifadhi. Kama nitaumbuka, ataumbuka, tutajua baada ya final. See you there. Pemba tukutane hapo.
CRDB Bank, tunakusikiliza.